Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislam, kwanza naanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, namuombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alifanya juhudi kubwa na bidii kubwa. Wengi miongoni mwetu tunakanyanga ardhi ya Allah tukijivunia kuwa katika neema tukufu, neema ya Uislamu. Vile vile sitasahau kuwasalimu nyote Waislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ndugu zangu Waislamu, tunawaletea feedback tukiwa katika mji wa Marina. Huku ni Nyeri, Marina ni kaunti ya Nyeri bado ustadhi, ni Laikipia, ni kaunti ya Laikipia, na ni katika harakati ambazo ndugu yetu marehemu Amir Yusuf Wambogo alikuwa akizifanya.
Laikipia.
Hii msikiti pia yeye ndio amepakisha rangi, amefanya bidii mpaka ikapakwa rangi. Cameraman twende, ustadhi ndio amefanya bidii mpaka msikiti leo hii unaona iko smart. Hii yote ilikuwa ni juhudi ya ndugu yetu Amir Yusuf Wambogo. Mwenyezi Mungu amrehemu na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake na Mwenyezi Mungu amjalie awe ni mwenye kuingia katika Jannatul Firdaus insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, feedback yetu ambayo tumekuja kuleta kwanza ni kuhusiana na ndugu zetu ambao huwa wanamlipa imamu mshahara. Kwa leo imamu wetu hayuko, amepatwa na dharura, so kuna msaidizi wake yuko hapa anaitwa Sheikh Abdi. Hawa ni watu ambao wallahi wako mashambani wanafanya juhudi kubwa Sheikh. Kuna mashekhe wengine wakiletwa hapa, Sheikh wangu Abdi, hapa itakuwa ni mtihani kwa watakaa siku mbili kisha waondoke.
Ni kweli. Waondoke.
Kwa nini? Kwa sababu ya mitihani ya baridi na nini, lakini alhamdulillah nyinyi mmefanya bidii, mnajitolelea na wallahi Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.
Amin.
So Ustadh Abdi, wewe ndio uko kwa niaba ya imamu. Je, imamu mshahara wake anapata au vipi? Hebu tuelezee, kwa sababu mshahara inapitia kwetu, na nadhani ustadh ashakuelezea kwamba mshahara anapata ama hapati. Ustadh utaelezea Waislamu inshallah. Shukran.
Sawa.
Amin.
Alhamdulillah. Cha kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya kuwa Waislamu na ametujalia kuona siku ambayo ni ya leo. Na kwa upande wangu nitasema Imam alhamdulillah anapata mshahara wake vizuri mpaka sasa hivi, mshahara wake anaipata vizuri, hamna deni mahali yoyote. Alhamdulillah, tunashukuru, na kwa wale wote ambao wanahusika kufanikisha hayo tunawaombea maghfira kwa Allah, na tunaomba Allah awajalie kila la kheri na awaepushie kila la shari.
Halo. Maji. Maji imefungwa.
Na kwa upande mwingine, mashallah, hao ndugu zetu wametushikilia kwa namna moja au nyingine, wametushikilia sana, na tunasema haya yote tunashukuru na tunaomba Allah awajalie kila la kheri.
Hiyo itafunguliwa. Sawa. Inshallah.
Na kwa hayo sina mengine mengi, ni kusema tu hayo. Kwa hivyo Ustadh,
Hata tuko kamera.
sasa nadhani kila kitu kiko sawa. Hayo mengine nitampisha ndugu yangu Ustadh nini aongezee hapo pengine.
Sasa inshallah, acha niendelee. Naam, shukran sana Sheikh Abdi, na hata ustadha amenipigia simu saa hii, kuna jambo amenielezea na ni jambo la dharura.
Ni kweli.
Nasikia pia hakuna maji, maji imekatwa.
Maji hata nadhani ni kupotea juu kila mahali, hata mpaka ng'ambo ile yote maji karibu wiki moja hivi hatuna maji.
Oh, na ustadhi aniambia pia mmefungiwa maji.
Kuna walikuwa wamefunga pia maji, bado sidhani imefunguliwa, bado maji ina deni.
Imefunguliwa kwa hivyo bado maji iko na deni. Na pengine unaweza kujua deni yake ni pesa ngapi pengine?
Mimi ile deni alikuwa ameniambia kitu kama 1800.
Oh, 1800. Sawa sawa, hiyo kundi itasimamia. Kwa hivyo hiyo kundi itasimamia 1800, maji watarudishiwa insha Allah.
Sawa sawa. Amin.
Na kuna kitu kingine pia ustadhi amenipigia simu, amenielezea, ameniambia unionyeshe nyumba ya imam. Anasema imam nyumba yake ni dhaifu sana na iko na matatizo. Unaweza kutupeleka kwa nyumba ya imam inshallah.
Sawa sawa.
So twendeni inshallah, tunaangalia nyumba na msisahau inshallah pia hii fence. Ustadhi alikuwa ametuelezea hii fence inapatikana inshallah kwa uwezo wa Allah. Waislamu tuweze kusaidiana, tuweze kuiweka fence ya mawe, kwa sababu huku ni sehemu ambayo tunaishi na watu ambao wanaishi na watu ambao sio Waislamu. Saa zingine unakuta nguruwe zinapita, umbwa zinapita, zinachafua mazingira ya msikiti.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunaomba tuweze kusaidiana huu msikiti pia tuweze kuweka fence nzuri ya mawe, angalau kuwe na fence ya mawe kutoka hapa msikiti wenyewe unaenda hivi. Tuendelee kuistari.
Sasa nyumba ya imam, nyumba ya imam ndio hii.
Naam, nyumba ya imam.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalieni nyumba ya ustadhi wetu
Ndio iko
imekaa vibaya. Sawa sawa.
so nyumba ya imamu ndio hii
So nyumba ya imamu ndio hii. Ni mtihani sana. Na hii ni sehemu ambayo iko na baridi. Hebu cameraman nichukulie huku. Wallahi inasikitisha sana. Hii ni nyumba ya imamu. Hebu angalia vile inakaa huku, kumeharibika, mabati imeliwa na kutu mpaka huku.
mpaka huku.
Unaona hali ya huu msikiti vile upo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, inahitajika tuweze kusaidiana insha Allah. Ndio maana tumefanya ziara yetu katika huu msikiti kujulisha watu ya kwamba imamu wetu alhamdulillah upande wa mshahara yuko sawa sawa alhamdulillah, lakini makazi yake sehemu ya kukaa inasikitisha, ni vile hatuwezi kuingia ndani kwa sababu ndani kuna mtihani mwingi zaidi. So tunaona ahwali vile iko alhamdulillah. Kwa yule aliyepakisha rangi, Mwenyezi Mungu amlipe janna inshallah. Kama ni mfanyabiashara, Allah atie baraka katika biashara yake. Pia tukiangalia sehemu za choo, choo pia bado inakaa ni mtihani mtihani kidogo, unaona vile iko.
Hebu cameraman.
Cameraman tuelekeza pande hii. Choo kidogo ni mtihani mtihani, so pia upande wa choo, lakini tutaanza taratibu taratibu tu polepole, Sheikh Abdi, na kila kitu itawezekana. Ukija hapa msikiti ilikuwa hata haijapakwa rangi, alhamdulillah, ikawa ni yenye kupakwa. So inshallah nyumba ya imamu pia Waislamu watajitolelea inshallah.
Jazakallahu khairan.
Waislamu najua watajitolelea. Sisi katika group yetu tunajiita Tauhid Welfare Group, na alhamdulillah tangu marehemu awe kila kitu tukishika huwa tunachukua update. Sheikh Abdi, usije ukaona leo imekuwa namna gani, lakini alhamdulillah wallahi amana inafika kwa yule ambaye anahitajika.
Kweli.
Hivi sasa hata tunaelekea kwa ndugu yetu Sheikh Yusuf kwa kuwapelekea chakula kidogo. Yule alikuwa ndugu yetu, kuna Muislamu amejitolelea na tutapeleka chakula kwa sababu Yusuf ako na watoto watano. Tutawapelekea chakula mara mbili. Kuna chakula ya huyu mke mdogo na kuna mke mwingine ambaye alimuacha. So pia wote watoto ni watano na lazima wote tuangalie. So Sheikh Abdi, sijui unaweza waambia nini Waislamu? Mimi kwa Waislamu nawaambia, ikiwa ndugu yangu Muislamu Allah amekujalia neema, wallahi jitolelee fi sabilillah. Hii ni sadakatul jaria, kuweka hii msikiti fence, kuweka fence nzuri ya mawe, nguruwe wasiingie, umbo wasiingie. Saa zingine nasikia hata walevi wanakuja watu, kuna hutuba huko inaendelea, hawana nidhamu, unakuta mpaka mtu anaingia hapa anaanza kupiga makelele, inakuwa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tunasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema, enyi wenye sifa ya imani, je, niwajulishe biashara itakayookoa na moto wa Jahannam? Biashara yenyewe ndio hii, tu'minuna billah, kwanza kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum, kwa na tupiganie katika, tufanye jitihada katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu na nafsi zetu. Ikiwa tunajua hivi basi tufanye. Alhamdulillah, tunang'ang'ana. Nashukuru kwanza kuna wanadada wawili watatu hivi, kila tukiweka video Mwenyezi Mungu alipe janna, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi zao. Kwanza kuna mmoja wallahi, kila nikiweka video yeye anakuwa ndio dada, ndio anakuwa Khadija katika grupu yetu, anakuwa ni wa kwanza kusupport dawa, kusupport mambo ya khairat. Mwenyezi Mungu amlipe janna. Siwezi mtaja jina kwa sababu ni siri na anatoa ile yake kwa siri, lakini yeye mwenyewe anajijua. Mwenyezi Mungu amlipe janna, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake. Aliomba tumuombe dua, wallahi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi hapa duniani na kesho akhera. Kile ambacho anakihitaji kwa Allah, Allah aweze kumkubalia, Allah ampokelee dua zake. Kama ameolewa, Mwenyezi Mungu atie baraka katika ndoa yake inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunawashukuru sana wale wote ambao tunasupport kazi ya dawa na vile vile kusupport maimamu wetu, maustadhi wetu wa madrasa. Kwa hivyo namwachia ustadhi wangu angalau atufungie kwa dua na aambie Waislamu mambo mbili tatu inshallah.
Kwanza nasema ni kheri, na kheri yote inalingana na mja, ni imani ya mtu na kulingana na vile mmejitolea. Kwanza tunasema Allah awajalie kila la kheri na Allah awajalie janna zaidi ya janna yote.
Alhamdulillah. Amin, amin inshallah. Amin inshallah.
Na kwa ile juhudi ambayo mmeifanya tumeiona kidogo, hali yetu ilikuwa inasikitisha sana, lakini hii yote si kwa uwezo wenu, bali ni kwa uwezo kutoka kwa Allah jalla jalaluhu fi ula.
Jalla jalaluhu.
Kwa hivyo mimi Yangu tu ni kusema tumeshukuru. Allah awajalie kila kitu, awafanyie mambo yenu yote yawe ni ya kheri na awaepushie na la shari.
Amin.
Kwa hivyo Waislamu wote mahali ambapo mpo, kwa mwenye ambaye kidogo anaona hii ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote tuko nayo, tutakuja kuyaacha haya mali yote, kama vile Allah anasema katika Suratul Haqa, anasema ma agna anni malia. Leo hii mja atakuja kuuliza siku kama hiyo, hii mali yote, ile mali nilikuwa nayo leo hii iko wapi? Kwa hivyo tushikamane, tusaidiane sisi wote, kwa sababu ni kheri. Tukifanya mema yanakuwa ni kwa upande wetu, na tukifanya baya yote itarudia tu upande wetu. Kwa hivyo tunasema Allah awajalie kila la kheri. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wa min sharri fitnati mahya wa mamati wa min sharri fitnati masihid dajjal. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, shukran sana Sheikh wetu kwa dua yako, na wewe pia Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri inshallah.
Amin.
Tunasema kwa pamoja inshallah, mkono kwa mkono mpaka wapi? Janna inshallah. Shukran sana. Jazakallahu khair.
Amin.